Baada ya kutokea mvurugano ndani ya chama cha NCCR Mageuzi, alianzisha chama chake cha Tanzania Labour Party kijulikanalo kama TLP, ambako aligombea uraisi mara mbili mnamo mwaka 2000 na mwaka 2005. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo kwa vipindi kadhaa mpaka mwaka 2015 alipoangushwa na Mheshimiwa James Mbatia. Tumefanikiwa kuweza kuzungumza na makamu mwenyekiti wa chama cha TLP Bi Dominata Rwechungura, ambaye amezungumza akielezea kwa undani namna ambavyo alimfahamu marehemu ambaye amefanya naye kazi katika kipindi cha enzi za uhai wake. Ameelezea kwa namna ambavyo atamkumbuka kwa mchango mkubwa wa kuweza kukikuza chama, kukijenga chama, na akieleza kwa namna ambavyo watamwenzi kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya.
Naitwa Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti Tanzania Labour Party. Nitamkumbuka Mheshimiwa Mrema kwa mambo mengi, ni mengi sana, kwa sababu mimi nimefanya naye kazi akianzia akitoka serikalini mwaka 94 nikiwa binti bado mdogo, miaka 29. Kwa hiyo ni vijana wa miaka ile, na sasa ameniacha nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakaona sisi tumenufaika vipi kuhusu Mheshimiwa Mrema. Nitakachomkumbuka kwanza ni kujiamini, kusimamia kile anachokiamini, ili mradi akivunji sheria za nchi na hata za jamii na hata za dini. Mheshimiwa Mrema nitamkumbuka kwa ushujaa wake. Alikuwa ni shujaa, na ule ushujaa, yani ninaweza nikasema labda ni shujaa namba moja. Lakini nitamkumbuka kwa kuwa mzalendo wa taifa hili. Mheshimiwa Mrema alikuwa ni mzalendo, anaipenda nchi yake, amewiva na nchi yake, na hata pale ambako alikuwa anaona kuna misuguano ya taifa, yeye anarudi kuzungumzia utaifa kwanza, uzalendo kwanza. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mrema yeye tutamkumbuka kwa kuleta mageuzi ndani ya taifa letu, mageuzi yenye kujenga hoja, mageuzi yenye maridhiano, mageuzi yenye kuzungumza. Umeona, mageuzi yenye upendo, mageuzi ambayo toka mwaka 95 anagombea urais akitokea NCCR Mageuzi, ndiko alikoanzia. Mwaka 94 alivyotoka CCM na kutoka serikalini aliingia chama cha NCCR Mageuzi ambacho kilikuwa kimesajiliwa mwaka 92, na tuliingia wote kule. Sisi alitukuta kule tukiwa, mimi nikiwa kama mhamasishaji.
Wewe ukiwa kama nani?
Kulikuwa kuna cheo cha uhamasishaji, ni mabinti wahamasishaji, tulikuwa tunaandaliwa na chama. Sasa tukampokea. Ninaweza nikasema sisi tulikuja tukapata mtaji mkubwa. Tunapozungumza miaka 30 ya demokrasia, tulipoanza mwaka 92, 93 mpaka 94, sisi tulikuwa tunatumwa wasichana, mabinti na vijana wa kiume, twende tutangaze mikutano, tuanze kuhutubia, wanatufundisha. Tunahutubia, mnaweza mkahutubia, wakaja watu watatu, wanne, watano. Ni kwamba demokrasia ilikuwa bado changa. Watu walikuwa wanaogopa, watu hawana uhuru wa kujieleza, watu hawana uhuru wa kuoji. Ulikuwa usingeweza kuioji serikali imekula rushwa, usingeweza kuioji serikali watu hawapati uhuru wa habari, usingeweza kuoji chochote. Fikiria, ndio tumetoka mfumo wa chama kimoja. Umeona? Kwa hiyo wananchi walikuwa ni waoga. Hata tulikuwa tukihutubia mikutano, yeye Mheshimiwa Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani anatuma maaskari wake wanatupiga. Umeona? Na yeye kilikuja kikamkuta alivyokuja upinzani. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kuangalia historia jinsi ilivyokuwa. Lakini baada ya yeye kutoka serikalini, kutoka Chama cha Mapinduzi, aliimega Chama cha Mapinduzi katikati nusu nzima. Walioko serikalini, walioko makazini, walioko wapi, wote wakamfuata. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema Mheshimiwa Mrema ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa mageuzi kuweza kuweka siasa ambazo zinaweza za ushindani, kwamba ninaweza nikatoka nikahamia huku bado nikaendeleza na siasa na nikatoka nikarudi tena CCM. Kwa hiyo hilo tutamkumbuka kwa hilo.
Mheshimiwa Mrema alipoama, alihama na watu wengi sana, kwa hiyo ukawa mtaji mkubwa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo sisi tukajivunia ule mtaji. Kwa hiyo ule mtaji wake wote tukaubeba wa watu, na hii lazima niwafundishe Watanzania kwamba vyama ni taasisi, ni sawa, lakini bado kuna mtu, kama mtu ni hot cake, anaweza kawa mtaji mkubwa kwenye hiyo taasisi ambacho ni chama cha siasa. Tumeshuhudia kwa Mheshimiwa Mrema, na hilo tutalikumbuka sana tena sana. Mheshimiwa Mrema ule mtaji wake tukaingia nao kwenye uchaguzi mwaka 95. Na hisi nyinyi mnaweza mlishuhudia kidogo, bado mlikuwa mjaingia kwenye taasisi. Lakini yeye halikuwa ni kumba kumba, alilikumba taifa lote. Kama mtakumbuka Watanzania, mkoa wa Dar es Salaam majimbo yote yalivunjwa. Yaani Watanzania wanajua na serikali inajua. Watu walipiga kura za kumiminika za kishindo. Lakini sio kwamba walipiga tu, yule alikuwa na jina akiwa serikalini. Mheshimiwa Mrema alikuwa amelitendea mambo mengi taifa letu. Akiwa waziri wa ndani aliweza kukamata majambazi, hayo mengine yote yameshazungumzwa, lakini akiwa kiongozi aliweza kumshawishi Rais Mwinyi aweze kuwaondolea wanawake kodi. Zamani kodi ya kichwa ilikuwa inatesa watu wengi. Vijijini watu walikuwa wanakimbilia mashambani huku kodi ya kichwa, wazee wanawacha wamama, familia, wamama ndio wanateseka kutafuta chakula, wababa wamejificha misituni. Mheshimiwa Mrema akasema hapana, hawa ni mama zetu wanatuzaa, hawa ni dada zetu, ni wake zetu. Kwa hiyo rais, hawa jaribu kukusaidia utamke kama rais, wanawake wote waondolewe kodi Tanzania hii. Si wengi wanajua historia hiyo. Kwa hiyo sisi kama chama hiyo historia tunaitoa, tutamkumbuka kwa hilo. Kuwa mzalendo wa kutetea wanyonge, kutetea watu wake. Haijalishi kitu utasema nini, lakini anaamini kwamba hiki kinagusa watu wengi, atasimama nacho. Tumeshazungumzia masuala ya usalama, vituo vya police post. Mpaka sasa yeye ndiye aliyeanzisha hiyo, akaanzisha wananchi wajilinde sungusungu. Umeona mpaka sasa vituo vyote vinaboreshwa, hakuna kilichowahi kuondolewa kwamba ilikuwa ni idea ya Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo hivyo vyote tutamkumbuka, lakini tutamkumbuka kwa kujali usalama wa taifa lake. Vyama vingi katika nchi zetu na hata nchi za jirani, kuweza kupata mwanasiasa wa kuweza kufundisha taifa lake, haijalishi yeye huku ni chama amekitoka, bado anaendelea kufundisha usalama wa nchi, uzalendo wa nchi na upendo wa nchi, kwa sababu aliamini siasa sio ugomvi wa kudumu. Tunashindana kwa hoja, tutapingana hapa, lakini baadaye tutashikana mikono, tutazungumza ili mradi taifa letu liende mbele. Hicho wanasiasa wengi na nchi nyingi zinapata machafuko kutokana na hilo. Nizungumze lingine ambalo ni nzuri sana. Mheshimiwa Mrema pamoja na kuwa na wafuasi wengi kuweza kupata wabunge, yeye aliweza kukaa miongo kama mitatu jimbo la Vunjo akawa mbunge, lakini yeye alikuwa mpaka tutampumzisha kesho kutwa. Alifanya maandamano makubwa sana, alikuwa na watu wengi sana mpaka ataingia kabrini. Siasa zake, maandamano yake, hata kuku hakuwahi kufa, hata sisimizi hakuwahi kufa. Kwa hiyo mzee wetu huyu ametufundisha mambo mengi. Tunaweza tukatofautiana na tukafanya mambo makubwa, lakini ni lazima ujue namna ya kulinda ule umati uliokuwa nao. Sisi wanasiasa tuna miemuko. Sasa tuna umati mkubwa tukauhamasisha, lakini ni lazima ujue namna ya kuushusha, usifanye kuvunja taifa lako. Hilo ametufundisha na tumejifunza sana. Tumejifunza mambo mengi makubwa kwake, na sisi tunamwahidi alipolala kwamba tutayaendeleza yote aliyotufundisha. Mimi ni makamu mwenyekiti, lakini yawezekana hapo mbeleni chama kikaamua vingine, kwa sababu katiba za vyama vyetu ziko wazi. Makamu mwenyekiti yeye kama mwenyekiti hakufukuzwa, katiba yetu inasema akuacha mwenyewe. Umeona, katiba inasema mwanachama atakoma wanachama Pamoja na cheo chake kama atafariki dunia. Kwa hiyo yeye kama chama ametimiza hilo, ameweza kukoma wanachama na kukoma uwenyekiti kwa ajili ya kifo ambacho ni Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo sisi kama mwenyekiti, kama katiba zetu zinaturuhusu, mwenyekiti unafanya, makamu mwenyekiti unafanya kazi za mwenyekiti zote, pamoja na kusimamia vikao vyote kuanzia vya taifa, vyote unavisimamia. Kwa hiyo ni taratibu tu zitamke tuweze kukaimishwa sisi wengine tuendelee kufanya kazi zake mpaka huu muhula wa miaka 5 uweze kuisha kama yeye alivyokuwa hajamaliza muda wake. Kwa hiyo ni mengi, lakini naweza nikaachia hapo kaniuliza swali lingine.
Pengine ni vitu gani ambavyo mtahakikisha mnavifanya kama chama kuhakikisha mnalinda ile heshima ambayo aliiacha marehemu ambaye tayari amekijenga chama mpaka kikafika hapo na mpaka unazungumza hayo yote ambayo aliyafanya?
Kwanza kitu cha kufanya, heshima kwanza aliyotuachia. Unaweza ukaona vyama vingi vina mapesa mengi ya ruzuku kuondoa chama tawala, sisi vyama vyetu vya upinzani, lakini unakuta vyama havina ofisi. Sisi Mheshimiwa Mrema aliweza kutufundisha namna ya kubudget na alikuwa anatuandaa kama viongozi. Endapo tunaweza kushika madaraka, ni lazima ufundishwe vitu vingi, namna ya kubudget, namna ya kuamini, kwa sababu alikuwa anaamini sisi Watanzania wote, namna ya kugawa keki la taifa iweze kutunufaisha watu wote. Kwa hiyo vyote hivi alikuwa anatufundisha. Aliweza kutumia ruzuku ambayo ni wabunge wachache ambaye alikuwa akiwapata kuanzia NCCR Mageuzi mpaka hata alipokuja TLP na hata yeye alipokuwa mbunge, kwamba hiki kidogo ambacho tunakipata tusile tu au tusiende kuhamasisha chama tu, lakini ni lazima tuwe na msingi tuweze kupata kitu chetu kwanza. Ametuachia jengo letu kama chama. Umeona, tuna uwezo wa mahali kukaa, tukaweka picha yake, tukaomboleza, waandishi wa habari wakaja hapo. Kwa hiyo hivyo vitu alivyokuwa anatufundisha tunavikumbuka, ni kuanzia hapo. Una rasilimali, je, hiyo rasilimali inanufaisha watu wote? Hilo tutamkumbuka. Unaona, kwa sababu tayari ameshatuachia kitu ambacho tuna rasilimali. Umeona, wadhamini wapo wanalinda mali za chama, ni pamoja na hilo jengo. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini ya au wadhamini wako kikatiba, kisheria, lakini wengine hata hawana mahali pa kulinda, hawana vitu vya kulinda, ingawa wengine wanalinda mafaili wadhamini, lakini sisi wanalinda mali na mali ipo inaonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mrema alikuwa anatufundisha vitu vingi, lakini anatufundisha tusiwe na roho ya tamaa. Umeona, kiongozi unatakiwa ujijali, lakini ujali wenzako. Hakikisha wenzako kwanza wameisha nufaika, na wewe hicho kilichobaki na wewe ndio uweze kunufaika. Hayo yote Mheshimiwa Mrema ametufundisha, mbali na usalama wa kulinda chama chetu, kujilinda wenyewe. Labda nitoe mfano mchache tu ambao Mheshimiwa Mrema aliweza kutufundisha namna ya kujilinda na kulinda taifa lisiweze kuumia. Unapotaka kwenda kutangaza mkutano, sheria ilivyo, unatoa taarifa jeshi la polisi kabla ya masaa 24. Kwa hiyo wao wasipokujibu, najua wameruhusu, nyinyi mnaendelea na mkutano. Ndivyo sheria ya katiba ilivyo mpaka sasa. Sasa tulikuwa tuna anadai lake kwamba nitadai hiki, lazima nikidai. Huwezi ukawatangazia kwamba naandamana, hawawezi kukubali, hawaji, hawaruhusu. Lakini Mheshimiwa Mrema akisema ninafika pale, anafika. Na mtafika wote, na mnaweza kama kuna kituo cha polisi pale mnakipita bila wao kujua. Mnafika, mnamaliza kazi yenu, yeye ndiye watu ndio wanaanza kushtuka sasa, jamani wameandamana, wameandamana. Kwa hiyo anakufundisha unaweza ukafanya kazi bila kuathiri watu wengine, bila kuathiri taifa, bila kuathiri biashara, rasilimali za watu, bila kuathiri nini, lakini na wewe kama mwanasiasa jina lako likajulikana. Umeona? Kwa hiyo hayo yote aliweza kutufundisha. Nakumbuka tulisema tutaandamana Kariakoo. Kariakoo si unajua umati mkubwa ule. Na tukataja na saa 6 tutakuwa tumefika pale. Maskari wao wakaja Jangwani, wanatusubiri tutokee Magomeni tushuke pale, wanatuona. Alikuwa anaenda moja moja.
Mkawachenga waelewi kinachoendelea.
Yaani moja moja. Tukaanzia wapi unajua? Pale Jangwa nani Kariakoo polisi kwa mbele pale.
Tayari mabango, tayari watu tumeshakusanyika, si moja moja, mna sigino umesha. Tumeenda, waandishi wamechukua stori zetu, habari zetu, wanakuja kustuka Jangwani, wanasema wameshaandamana, wameshafika. Hilo sitaki wengine walifuate, lakini nataka kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anajali taifa, anajali kila kitu, na lakini ana uwezo wa kufikisha message bila kuhakikisha Kariakoo haikuvurugika, wafanyabiashara wameendelea na mali lao, umeona, na ujumbe wake umefika na taifa halijaathirika, polisi hata wakupiga mabomu, yani walibaki wao na jamani, huyu ni mheshimiwa kiongozi wetu, lazima tucheke, tufurahi, kwa sababu umeniuliza ambayo sitaweza kukumbuka. Tunamkumbuka mambo mengi, siasa zake za ustaarabu, za umoja, lakini akiamini kitu chake. Nitoe mfano mwingine hapa juzi juzi, uchaguzi huu tuliomaliza, ambao yeye aliamini Mheshimiwa Magufuli hatafaa, akatushawishi kama chama, umeona kwamba tumkubali huyu, tumuunge mkono, hana maono yake, na hilo alikuwa nalo mheshimiwa. Akisema huyu anafaa, anafaa kweli. Akasema nyinyi kama chama tusigombeke mgombea. Kweli kweli anatufaa, anatufaa. Yes, anawajua watu wake bwana. Sisi kama chama tukamishia nguvu zake kumuunga mkono Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli na makamu wake wakati ule Mama Samia. Haikujali nitachekwa, haijalishi watu watanielewaje, haijalishi watu watamsema umenunuliwa, akiamini kitu chake. Kwa mara ya kwanza mwaka 95 tunasimamisha wagombea, hatukusimamisha mwaka huu. Na kweli angalia alichotuelekeza, alifanya vizuri, matokeo yake Mungu akampenda zaidi. Halafu mama makamu wake akawa rais na kazi zinaendelea. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni mbuyu ndio umedondoka, ni mbuyu ndio umedondoka. Lakini sisi tupo, tupende kuambia wanachama wetu wasiwe na wasiwasi wowote, tutaendeleza yale yote aliyotufundisha. Siasa za ungwana, siasa za upendo, siasa za sayansi. Hii yote ninayowaambia ni siasa, ni sayansi tupu pale. Ni mahesabu yale, mpaka ufikishe ujumbe wako bila hata yule ambaye ni adui yake kujua. Anaona ujumbe wako unasomwa, yeye anajiuliza nilikuwa wapi. Hayo ni mahesabu. Kwa hiyo mnaweza mkaona Mheshimiwa Mrema kwenye mageuzi ameweza kufanya mambo makubwa. Viongozi wote ambao wanatoka huku vyama vya upinzani kuingia hata hivi vyama vingine walitoka kwenye chuo chake. Yeye ni chuo, Mheshimiwa Mrema alikuwa ni chuo. Ile elimu yake aliyonayo, hekima yake aliyokuwa nayo, hakuwa mchoyo kutufundisha. Umeona, yeye alitoa, na Isa alikuwa anajua mimi muda nitaondoka. Alitoa kwa watu wote, na ndio maana viongozi wengi walikuwa wakitokea upinzani, hasa TLP, wanaenda serikalini wanapewa madaraka. Umeona? Kwa hiyo Mheshimiwa Mrema tuna mambo mengi sana sana hayawezi kuisha. Hayawezi kuisha. Na ninasikitika kwamba kuna vijana ambao wanaingia kwenye siasa sasa, wapo kwenye mageuzi, hawakuweza kupata hekima zake. Umeona, sisi tumepikwa tukiwa vijana. Umeona, sasa tumezeeka, na sisi lazima tuwaandae vijana namna ya kuwa wazalendo, namna ya kulipenda taifa lako, kwa sababu hatutegemei mageuzi yatoke Rwanda na Burundi waje kuyafanyia hapa. Wao je, kule ni wasafi? Na je, inaruhusiwa? Ni sisi wenyewe wa Tanzania tufanye mageuzi yetu kama Tanzania yetu, na madam yako kwenye katiba yajafutwa, ni lazima tufanye.
Nikushukuru sana na poleni sana.
Asante sana.